Zaidi ya familia 200,000 kutoka kaunti hiyo ya Kilifi zinakumbwa na baa la njaa kutokana na janga la corona. Serikali ya kaunti hiyo ilitangaza hayo wakati ikipokea misaada kutoka kwa wahisani katika eneo la Mtwapa. Amri ya kutotoka nje wakati wa usiku katika kaunti hiyo imedaiwa kuchangia tatizo hilo, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Asilimia kubwa ya wakazi wanakabiliwa na baa la njaa, haswa sasa ambapo wamelazimika kubadili maisha na taratibu za kutafuta mkate wa siku ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona.
Over 220 families, na sahii ndio tuko katika ile pilka za kujizatiti za kujaribu kadiri ya uwezo wetu kama kaunti, lakini pia tunategemea wafadhili waje kwa wengi ili tuweze kuwasaidia wote.
Akiongea katika hafla ya kupokea msaada wa vyakula kutoka kwa baadhi ya wahisani Mtwapa, kaunti ya Kilifi, makataa ya kutotoka nje ya kaunti kwa siku 21 yamedaiwa kuchangia pakubwa ongezeko la walalahoi kukosa chakula.
Huu ni wakati wa watu kuwa pamoja na kile ulicho nacho, ningependa kuwahimiza watu wapate kutoa.
Nyingi ambazo hazijiwezi na makazi mengi yameharibika, na kwa kweli kulisha jamii si jambo rahisi. Lazima tuje pamoja, tushikane kama jamii moja ili tuweze kusaidiana.
Baadhi ya Wakenya wamepoteza kazi hasa waliokuwa wakihudumu katika sekta ya utalii na sekta zinginezo ambazo kwa wale wanaofanya kazi katika kaunti ya Mombasa kwa sasa hawaruhusiwi kuingia kisiwani, jambo ambalo serikali ya kaunti imewaomba waajiri kutowapiga kalamu wale ambao kwa sasa hawawezi kwenda kazini.
Because we do understand that there are some certain measures you have put in place which are preventing people from earning the daily living. So we thought as a company, we'll come together and support the Kilifi team.
Kama unavyojua kwamba kidole kimoja hakiui chawa, so ni lazima tuje pamoja kama jamii. Ningependa kuwashukuru sana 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 sana, na pia naombea Mwenyezi Mungu awabariki.
Kufikia sasa kaunti ya Kilifi imerekodi visa 15, hii ikiwa ni kaunti ya tatu kwa maambukizi baada ya Mombasa na Nairobi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.